I'm very happy. It was a challenging race, but at least I made it to my home. And now I can rest with my children and my family. Thank you, God. Nao flower girls waamshwe, amsheni flower girls. Msherehe high table ndio hiyo pichori. Ah, waesi kula hiyo ya kashindano. Wewe mtu wa kamera ulikunywa chai? My daughter, how are you feeling?
Kinda scared.
Kaa chini nikunong'oneze.
Okay.
Don't be scared. Nakwambiaga maisha ni kama Kula biribiri.
Mutugo.
Don't be like me. Mimi nimekuwa na ndoa ine.
Si tatu.
Kwa ine sijakwambia. I want you to have a long lasting marriage.
Okay.
With Kimotho. Ako na balance lakini najua atamaliza. And marriage, what I can tell you, marriage inaanza na M, starting for moto. Uko ni kumoto. Lazima ufuate rules. First thing nilikwambia nifanye nini?
Kumpea chakula.
Na si hiyo chakula tu.
Wow.
Umpe chakula. Unataka kumkosa kumpea harakati. The other thing, my daughter, ni usafi.
Usafi.
Yes, lazima ukuwe msafi. Uoge your body odor.
Odor.
Yes, na pia your mouth odor. Lazima ubrush twice a day. Juu ukilala au juu hauongei, hiyo kiodo inakaa kwa mdomo. Ukienda kusema morning inatoka. Na unajua hiyo inaweza hata cause high blood pressure na vitu zingine. The last thing, na usisahau password. Kila mtu akae na simu yake, si ndio? Na kama unataka kuangalia simu, kuwa unaniambia, ndio nikuwe najua wewe napigia ambulance, wanakuwa karibu, ndio ukiona anything ambulance wanaweza kuja wakurescue, si ndio? And I am happy. Wewe kumbuka huku ni nyumbani, usisikie ni kama huwezi rudi, na ukikuja toothpaste yako ya Pepsodent sitatupa, itakuwa nimekuwekea pale chini. Rule number 2, brush twice a day. Haya. Sasa kumbuka wewe ni bafu ya, remember that you are the head.
The neck. Mom, naona uko ndoa ya nne. No offense.
Sasa wewe ni neck na shoulders.
The neck.
Nini ni baya?
Nasikia tu niko mentally unstable.
It's okay, hiyo is a part of life. Kitu yenye unafaa ufanye ni take it one in a time. One one with a time. Once upon a time.
One at a time.
Yes, take it one at a time. Waswahili wanasema aste aste, mwendo wa kinyoga.
Tunajua si rahisi ukiwa mentally distorted.
Distorted ndio nini?
Kiakili siko sawa. Yaani na feel niko na a lot on my plate.
Sahani gani? Hizi sagu, hizi sahani zenye nilinunua mpya.
Si sahani kaulo.
Na si nilikuambia uachage kuweka chakula mingi, unaona sasa inakuletea stress.
Si hiyo sahani mama unafikiria. Yaani niko na a lot of pressure ya life.
Presha yako kwani inasoma ngapi?
Si hiyo pressure. At my age nafaa kuwa na assets, magari, mashamba, makazi, like hivo.
Miaka 23 unafaa ukuwe na chaba gani? Miaka 23 si hata ukiwa na lip gloss na 50 uko sawa. Unafaa ukuwe active, tokea. Wende uoshe hizo matubo. By the time hiyo matubo inashemuka, hiyo ma stress itakuwa imeisha. Jua hiyo kiharufu kia matubo kikikuingia, ukisimea hivyo unasahau hizo mashida zako.
Yes, the mighty prophet.
You guys, you just joined today, eh?
Yes, mighty prophet.
Nimeweka kwa WhatsApp ya mbinguni.
Yes, mighty prophet.
Inaitwa Heaven Express.
Yes, mighty prophet.
You will be talking to God through me. You know, I talk to Jesus directly. I even send him meme. Eh?
Mm-hmm.
Wewe ndio ulinipea hiyo shamba ya Kamulu because of what you are going through with your marriage.
Yes, mighty prophet.
That is good. But for you, your marriage to be long lasting, uko na nini ingine?
Niko na gari nimenunua.
Uko na gari mpya.
Ndio.
Bring it too, so that I can talk to God for you. And you, that hair should be changed. Hiyo si nywele ya kukua kwa kingdom nayo. You know that, eh? Na wewe pia, this hair should be shaved, eh? Yes, and wear uvae hiyo suti nice. So you guys are using road, eh? Mnatumia pikipiki and all that, eh? It is okay. Be careful on the road. Nunueni bundle ya mbinguni. I will talk to the Almighty. Nyinyi wote sasa tumewaingiza kwa kingdom. And if I see you like this the next time, nitakuwa nimekasirika, nitawatoa kwa list ya mbinguni. Touch! Beba huyo. That one is the chosen one. Tumeingiza ngapi leo? Unataka Mercedes ya blue kwani ni Demio? Mercedes inatakaga some black or silver for the executiveness. Sawa, call me, I won't call you.
Hapa ndio kwa Mr. Mbugua.
Yes. Mr. Mbugua Motors, home of motors. Nyumbani kwa gari.
Nataka gari. Umeniona?
Eh.
Sitaki gari nitabonda.
Yes.
Nataka gari nitatoshea.
Yes.
Hapo sana kwa kutoshea.
Wewe ni mdogo wewe, hata wewe ni size 8.
Ai.
Juzi nimeuzia mama mwingine ilibidi nimuuzie lori.
Twende unionyeshe gari.
Twende.
Unaona vile nakaa?
Nakuona. Size 8 size ya noma.
Nimekula vitu zangu. Ndio hiyo.
Ladies first.
Thank you, thank you.
Gari huku ni mingi kabisa.
Kabisa. Na ni kazuri.
Kazuri na kakunyi sana. It's kama 1200.
Unaona ninatoshea vizuri.
Unaona ni kama ka crop top kagari. Executive black ndio hii.
But this is fuel hii ina consume mafuta mingi, Mr. Mbugua.
Oh, Jesus. Nasikia hiyo? Hiyo ni nini? Hiyo ni Serenity. Angalia hiyo kiti. Eh? Hii ni leather adjustable. Ukitaka kulala, unalala. Ukitaka kufanya nini? Leather seat. Unajua kuna gari na kuna gari. Unaona sunroof. Unaangalia hivi unaona nani? Unaona nani? Your enemy. Ukiwa kama umeenda kutravel, unaangalia hivi shamba yako. Ona speaker. Unasikia burukaga. Burukaga. Unaona kama hii boot. Hii kama umeenda road trip na msee wako ama nani?
Nika Benten. Kwani dawa ya balloon ni nini? Ni sindano si nyundo. Inaingia kama mzigo. Now this is the car.
Now this is the car. Hii mashini inaniongelesha, inaniambia inakutaka uinunue. Fuga macho. Tunaenda Naivasha. Ndio sisi hao, ndio sisi hao. Tumepita Kijabe. Kuna baridi. Tumewasha AC. Ije si kuna kifo. Yaani kuna kifo? Hakuna kifo. Moja kwa moja kwa moja hadi kwa viewpoint. Toka nje. Nunua hadi Masai. Shuka, jifuge kwa kiuno. Ingia, rudi kwa gari yako. Kumbuka ulikuwa unataka kuenda haja, toka enda haja, rudi kwa gari yako. Tuteremke chini kwa chini Naivasha. Si ndio ile Naivasha unaiona ndio pale? Elementaita si ndio hiyo umepita? Kuna kitu unanunua pale Elementaita? Hapana, twende. Si umefika Naivasha? Umefika Naivasha na dakika ngapi? 30.
But you see, Mr. Mbugua, I'm on a budget. Budget yangu ni ile.
Wacha nikuchanue. Siri ni Sendwave digital dollar. Ukisave na Sendwave, unarusha pesa yako ndani na digital dollar. Pesa yako inakuwa safe kwa sababu digital dollar ni currency ambayo inapelekana na US dollar. Kwa hivyo haiwezi tingizikwa na hizi mapepo za local currency. Na unajua uzuri ni one digital dollar is equals to 1 US dollar.
Ai.
Kwa hivyo hata ukiona deal mzuri ya gari kama hii, moja kwa moja una withdraw na your local currency.
Instantly.
Instantly, yes, ni mimi ninakwambia. Na unajua uzuri sahi una withdraw mahali popote. Unaweza withdraw ukiwa Uganda, Tanzania, Nigeria, hapa Kenya na pia over 100 countries. Mimi mwenyewe mwenye unaona hapa, sahi nina drive German machine.
Ai.
Na nilianza hata na $3. Unajua sahii unaweza anza, the only thing ni save $10, uongezewa bonus ya $3, si ndio? Tumia hata kodi yangu ya Mamito.
Ai, Mr. Mbogo ana Sendwave ni hapa. Twende uniuzie hii, uone nikikujia ingine very soon.
Mbugua, mimi si mtu wa mudomo, mimi I am a man of action. Na saa hii ninataka kukupea free dollars. Nataka 10 lucky winners. 3 lucky winners na wapee $50. Au wengine wa saba na wapee $20. For free. For free. Kuingia kwa draw ni rahisi. First of all, download app ya Sendwave. Secondly, fund your wallet with at least $10 na utumie code MAMITO. Thirdly, chukua hiyo screenshot, piga hiyo screenshot, nitumie kwa DM, nichague the 10 lucky winners. Na hata wewe pole pole hivi unaweza kuwa na German machine or something. You see, mdogo mdogo na Sendwave unaanza, alafu kidogo kidogo you become a mogul.
So Lile, I had just brought my son's car. Gari ilikuwa imepelekwa na maji. Yes, I was just here to check on the car.
Gani?
Gari yako ni gani?
BJ.
BJ.
Yako ni kale kakuita kadogo.
Ka BJ hakunaga BJ dogo.
Wewe
CJ ndio inakuwaga dogo.
So I just came to check on it.
Na ukiangalia BJ yako utaijua, ukikupeleka mahali kwenye iko utaijua ni yako.
Oi. Oi, my BJ.
Ah, good.
Hey. What is not happening?
Ah, hii naona ni wiring ishaanza.
Customer hapa hakuna kazi hapa.
What is not?
Hii iko sawa, unaona inaenda hadi chini na inaenda juu.
Hii hata ukiona kuja hii.
Handbrake.
What happened to the seats? Viti zilienda wapi?
Floods zilibeba.
Ilibeba viti ilibeba ikabeba hiyo na ikabeba ile spare na ikabeba redio. Hata ni Mungu imekuja hata na steering, customer, usiseme Mungu anakupenda.
Lakini kuna zile tumetengeneza, kuna zile tumetengeneza.
Sasa unaona for example,
Bas, sasa hii iko sawa, ile ni ya passenger princess.
So, na sasa hii itachukua muda gani? You know we don't have a lot of time.
Tupatie Friday jioni. Around 6.
Siku mbili.
Around 6.
Mtakuwa mmemaliza hizi vitu zote?
Unatunda out.
Si unaona kitu tu hapa hakuna ni handbrake. Handbrake tukiweka handbrake tuiconnect pale kwa hub. Ndivyo.
Alafu tuipige vizuri karangi juu, tupige vizuri hizi vitu tuzindress, hii tuindress ikuwe ya white.
Unajua hata viti za gari zinakuwaga hizi ni za plastic but wameweka cushion.
Aya, hujaiangalia ndani?
Ma, abu ende uangalie. Wanakuwaga wameweka cushion.
Inapigilia msumari hapa.
Imagine.
Sasa ile ni kiti, ile ni ya passenger sasa.
Ara, juu tulitoa maji mingi, ilikuwa kama lita 60 kwa engine.
60 liters.
Kwa engine.
60 liters.
Kwa engine. Ilikuwa imejaa kabisa.
Na
So tukaivuta na vacuum.
Na how much is it going to cost?
Hii Sasa hapo customer tukifanyia bei mzuri labda 700K.
Ndio nadili na mambo ya pesa.
700 is better.
Haya. Haya, 650. Na usiongee.
650. Na usiongee, na tutakuletea viti mbili.
650.
Haya. Na haya 600 na ni hivyo.
Ni hivyo.
600 ni hivyo.
Unajua hizi vitu zingine spare tunaendea Grogon.
Hiyo ni kuharibu kazi kabisa mama.
Na unajua kama saa hii China juu ya hiyo war vitu hazikuji.
Hiyo ni kuharibu kazi.
Okay. Siwezi pata hata na at least can I get with that a little bit of unaweza anguka chini kidogo ama
Hapo tutujeka leba.
Unajua customer hii gari yako first of all ililetwa na floods.
Tujeka hata hapa leba.
Ikakuja hapa tujaicharge parking. Tumekucharge parking.
Hakuna hata transport kwa sababu hiyo ni maji imeleta.
How am I paying then?
Weka kwa pochi.
Kwa pochi. Customer ukiona hapa tu ni polishing, ifanywe polishing vizuri.
Akabasi Hii hata ukitupatia 3 days.
Na ni hivyo. Ama unataka tukuwekea hata ka carpet?
Ile ya draft, ile ya black and white.
Just the way the car was, that is okay.
Ah, tutakufanyia kazi mzuri utafurahia.